Kulikuwa stage hapo, watu walikuwa wamemove hapo, na watu wa matatu tuliishi nao vizuri, na vijana wetu wakapata kazi, akina mama wetu wakapata kazi, na tulikuwa tumefurahia. Vijana wetu walikuwa wanaambiwa ni watu wa message wa kufanya nini, walikuwa na choo pale, wanafanya kazi vizuri na hakuna mtu amedhurika pale. Sasa hii propaganda inaendelea, insecurity, hakuna kitu kama hiyo. Tuko na kanisa hapa ya Kingdom Seekers. Hata ukiuliza Pastor Kimani, ni vijana wa Bondeni wanamchunga na wanaangalia hapo, na hakuna malalamishi.
Tunaona stage ikikuja kwetu na soko ni faida kwa watu wetu, lakini tunaambia gavana wetu Waziri Kuria Stephen Mwairore ni mfisadi, tuwezi fanya naye kazi hapa kama watu wa Bondeni.
Tunataka tuambie watu wa matatu na county government kwa ujumla ya kuwa sisi watu ya Bondeni tunawakaribisha sana. Tunataka sana mkuje mtuletee biashara. Kwa kukuja kwenyu hapa, kuna mama zetu watapata kazi ya kupika, kuna vijana wetu watapata kazi ya kufagia, kuna vijana wetu wengine watafanya security. Sisi tuko tayari kuwachunga. Na mfano tu ni kabla Madam Susan Kihika, gavana wetu, kuingia kwa kiti, stage ilikuwa hapa na si ilikuwa inafanya kazi. So insecurity isikuwe kama ndo issue ambayo itafanya ionekane kama watu wa Bondeni hatutaki maendeleo. Sisi tunataka maendeleo sana na tunaomba sana hiyo maendeleo, kwa sababu tunajua maendeleo ikikuja watu wetu wanafaidika, na the issue ya kufaidisha watu wetu ndo common interest ya kila mtu. So hiyo incident ilifanyika jana, tunaikemea vikali sana na tunaambia watu wa matatu msiogope, msitie hofu. Mkikuwa tayari kukuja, tutakaa chini, na hatusemi tunalazimisha, sisi tunawalazimisha nyinyi kukaa chini. Sisi kwanza watu wa Bondeni hatuna matatu, sisi tunategemea nyinyi ndio sisi tupate hiyo kazi.
Kwa majina ni former councillor Gibe Kasim Abdul, mkazi wa hii Bondeni. Watu wa Bondeni hawana shida na stage kuja hapa. Watu wa Bondeni hasa watu wanasema kama mimi, tunaogopa huyu waziri anaitwa Stephen Kuria Mwairore, kwa sababu ile mambo alifanya Nakuru West kwa ile city stage, aliibia mpaka viwete, akadanganya, akalagai watu vibanda huko. Sasa mtu kama huyo akiongoza delegation hapa, sisi hatutakubali Stephen Kuria Mwairore atuongoze, kwa sababu amekuwa waziri mfisadi. Kama government local nini county government itatuletea mtu mwingine ambaye ataongoza hii mambo ya stage, tuiko ready kufanya naye kazi. Hivyo ndio nataka kuambia gavana Kuria, sifa yake ni mbaya, haiko na cartel mrefu, vioski hapa ameuza zote, kila kitu amekuwa akikula na amekuwa akitapeli watu. Watu wanasema hata amechukua pesa za watu tayari. Watu wanasema amechukua pesa za watu tayari. Za sako zingine anaonesha sako ingine itakuwa mbele, sako ingine itakuwa nyuma. Hiyo ndio kitu sisi tunahofia. Waziri mfisadi hatuwezi fanya naye kazi kwa sababu alionyesha na ile stage iko Nakuru West. Tena inasemekana hata hapo hapo kwa hiyo stage iko Nakuru West, iko sako inaitwa Raha. Imekuwa ikilipa gari, iko na gari 30, lakini Kuria anapeleka pesa ya gari moja. Hiyo ni watu wanasema. Kwa hivyo hii mambo ni hatari sana. Sisi tunahofia huyo waziri. Hatujahofia county government. Huyo waziri ni mtu mfisadi sana. Wakati watu wa Bondeni town ilikuwa ikigawana, watu wa Bondeni wakuenda town hata kufuata kitu yote. Wakaambiwa ngoje huku chini. Wakati town inafanya kila kitu, Kuria anasema hata Nakuru West hakuna mtu wa Bondeni wameenda. Kwa hivyo tunaona stage ikikuja kwetu na soko ni faida kwa watu wetu, lakini tunaambia gavana wetu Waziri Kuria Stephen Mwairore ni mfisadi, tuwezi fanya naye kazi hapa kama watu wa Bondeni. At least alete waziri mwingine afanye. Na security iko ya kutosha hapa, amani iko hapa, watu wanatembea mpaka asubuhi, hakuna incidents mtu amepigwa ama amefanywa nini. Kwa hivyo sisi tuko ready, tunataka tushirikiane na county government, tunataka tushirikiane na MCA wetu na mbunge wetu, lakini waziri Kuria Mwairore hatushirikiane na yeye. Huyo ni mwizi, ni mfisadi na hata hatuna imani na yeye. Yeye ndio mtu anachochea mambo na kujifanya iko straight. AKOME. Na hii Bondeni ni mbaya sana, achunge sana. Asikuje kama alikuja ile West huko. Hapa si West, hapa ni East na hapa ni Bondeni, ndio kitovu ya Nakuru. Akuja na adabu na heshima, apite ile channel inafaa kufuatwa. Asipofuata hiyo channel, hiyo ingine hatusemi. Asanteni.
Ahmed Sharif, mimi ni chairman wa msikiti hapa Bondeni. Tumekuja kwa sababu sisi ni wakereketwa wa hii shughuli ilitendeka jana. Kuna watu wanajaribu kuuzia watu lugha, kumbe wametapeli watu wa kuwadanganya hapa kuna insecurity. Lakini hapa Bondeni hakuna insecurity. Tulikuwa tunafanya kazi hapo, Hapo kabla ijakuwa mambo ya kuweka stage, kulikuwa stage hapo, watu walikuwa wamemove hapo, na watu wa matatu tuliishi nao vizuri, na vijana wetu wakapata kazi, akina mama wetu wakapata kazi, na tulikuwa tumefurahia. Vijana wetu walikuwa wanaambiwa ni watu wa message wa kufanya nini, walikuwa na choo pale, wanafanya kazi vizuri na hakuna mtu amedhurika pale. Sasa hii propaganda inaendelea, insecurity, hakuna kitu kama hiyo. Tuko na kanisa hapa ya Kingdom Seekers, hata ukiuliza Pastor Kimani, ni vijana wa Bondeni wanamchunga na wanaangalia hapo, na hakuna malalamishi.
Hatuwezi enda kwa
So mtu ametapeli watu asianze kusema kuna insecurity kwa sababu ya benefit zao.
hatufanyi naye kazi.
Sisi tunahitaji watu wa sako kwa kila namna, kwa sababu sisi hatuna matatu pale.
Ni kweli.
Bila wao hakuna kitu inaweza tendeka pale. So sisi tu kile tunaomba gavana, sisi tunakuheshimu na wewe ni mama yetu, na wewe mwenyewe ndio ulifungua hapa ukatuahidi sisi tutafanya kazi hapa. Sisi kuna viongozi wetu tunaamini. Tuko na mbunge hapa area MP ambaye tunamwamini, tuko na MCA tunamwamini. Jana hawakuwa involved kwa kitu yote pale, ilikuwa ni utapeli inaendelea. Watu walikaa mkutano bila area MCA, bila mbunge, wakakuja. Tutaamini aje maneno kama hiyo? Sisi hatuna ubaya na hatuna fujo na mtu wote, ni vijana tu tumeshikana, tunajaribu kujitafutia na insecurity isikuwe shida. If yes, unaona hapa kukiwa na insecurity, kuja tufuate, tuko tayari kutake responsibility yoyote. Ni hayo tu.
Kwa majina ni Mohamed Asman, kijana wa Bondeni, kwa jina lingine anajulikana kama Mkereketwa. Leo tumekuja hapa kuongelea ile issue ilitokea jana. Jana kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekuja stage, ambao ni official kutoka kwa county government na watu wa matatu sacco walikuwa wamekuja kuangalia progress, and unfortunately kukatokea incident ambaye tunaikashifu vikali sana sisi kama wakazi wa Bondeni. Kulitokea incident ambayo kuna watu walienda kutoa fujo. It was not the intention, na tunaikemea vikali. Na kile ambacho imefanya sisi tuwaite nyinyi kama Fourth Estate ni kutaka kutuma message kwa county government na stakeholders wa shughuli ya matatu wote kwa ujumla. Sisi watu ya Bondeni ni watu ya amani sana. Ni kama mtoto tu, ukizaa watoto 10, mmoja akikuwa mbaya, haufukuzi huo mtoto, anarekebishagwa. So hapa Bondeni si hatukatai kuna kuoga na incidents za insecurity. They are always there na zitakuwa mpaka kiama. Hata towns watu wanaibiwa. So insecurity iko hapa mtaa yetu kweli, lakini hiyo si ndio sababu inaweza fanya tukose kuletewa stage. Tunataka tuambie watu wa matatu na county government kwa ujumla ya kuwa sisi watu ya Bondeni tunawakaribisha sana. Tunataka sana mkuje mtuletee biashara. Kwa kukuja kwenyu hapa, kuna mama zetu watapata kazi ya kupika, kuna vijana wetu watapata kazi ya kufagia, kuna vijana wetu wengine watafanya security. Sisi tuko tayari kuwachunga. Na mfano tu ni kabla Madam Susan Kihika, gavana wetu, kuingia kwa kiti, stage ilikuwa hapa na si ilikuwa inafanya kazi. So insecurity isikuwe kama ndo issue ambayo itafanya ionekane kama watu wa Bondeni hatutaki maendeleo. Sisi tunataka maendeleo sana na tunaomba sana hiyo maendeleo, kwa sababu tunajua maendeleo ikikuja watu wetu wanafaidika, na the issue ya kufaidisha watu wetu ndo common interest ya kila mtu. So hiyo incident ilifanyika jana, tunaikemea vikali sana na tunaambia watu wa matatu msiogope, msitie hofu. Mkikuwa tayari kukuja, tutakaa chini, na hatusemi tunalazimisha, sisi tunawalazimisha nyinyi kukaa chini. Sisi kwanza watu wa Bondeni hatuna matatu, sisi tunategemea nyinyi ndio sisi tupate hiyo kazi, kwa sababu bila nyinyi kuleta gari zenyu hapa, hii stage itakuwa haina maana, hakuna kazi itafanyika. So nyinyi feelini confidence, na hiyo insecurity ilitokea na ingine zenye zitakuja, sisi tutakuwa tayari kukabiliana nazo, tutakuwa tayari kuwachunga, bora kazi ifanyike. Na issue ya kuwa jana hiyo kitendo ilifanyika, labda ni mtu alileta information vibaya. Na in fact kwanza tuoshe hii maneno, sisi hatujatumwa hapa na MCA ama mbunge. Hapana, sisi ni watu ya Bondeni. MCA ni MCA wetu, mbunge ni mbunge wetu. So sisi tunakuja ku clear the air. Kuwa eti kuna watu walitumwa wakalete fujo na nini, hakuna mtu alitumwa akalete fujo. Ni watu walisikia iko watu huko wanagawana stage na wanajua mambo ya stage imekuwa na mgogoro mingi. Kuna watu wanakuja wanauziwa stage, so inakuja wale watu genuine wako na gari wanakuwa hawana nafasi kwa sababu kuna watu waliuziwa stage, which is very unfortunate. So hiyo ndio ilifanya watu wa Bondeni wakatoka, na watu wa matatu wanafaa wafurahie sana kwa sababu ni kuonyesha watu wa Bondeni wako vigilant. Ni kumaanisha hii stage hata ukora haiwezi kuwa hapa sana. Tutakuwa tunachunga stage yetu. Kama hiyo maneno watu walisikia wakiwa nyumbani wakatoka wakaenda stage, hiyo Kwa picha ingine ilikuwa ni kitu mbaya, lakini kwa picha ingine ukiangalia on the flip side ni kuonesha pia security yetu iko juu sana. So sisi tuna kuomba gavana wetu mstahiki, tuletee stage hapa. Tunataka maendeleo pia sisi. Tunataka mama zetu watoke huku ndani, wenye wanauza chang'aa waache kuuza chang'aa wakauze chakula. Tunataka vijana wetu wenye wanapigana ngeu tao waache kupigana ngeu, waende Kamagera huko hivyo waka strike. So sisi tunaomba hiyo, na kama Islamic community ambayo ndo majority hapa Bondeni, tunahakikishia usalama wenyu utakuwa wa hali ya juu sana, na kama kutakuwa na incident za insecurity hapa na pale, tutakuwa tayari kukabiliana nazo. Karibu kiongozi.
Kwa majina naitwa Mustafa Ndegwa. Mimi ni chairman wa Bondeni Reformed. Of which ukiangalia kenye ili happen jana kwetu kama vijana tuwezi sema ilikuwa kitu poa. Juu ni kushtukiwa, si tulishtukiwa. Na ukiangalia tumekuwa tukiekagwa mkutano chini na MCA anatuonyesha vile tutasaidika. Sasa tukishangaa tunastukia mtu mwingine amekuja, inakuwa amekuja pia na list kubwa na anauzia tena watu space, unaona? Na mbunge kama angekuwa hapo ama MCA hakungekuwa na shida yoyote, juu unajua au kuna venye si huongea nao wanatuangalia kama vijana. Na Madam Governor, ningependa pia uangalie MCA na uangalie bwana MP sana. Juu kuambia kijana reformed atoke kwa kichochoro ache uhalifu na hana shughuli ni mtihani sana. Na ukiangalia bwana MCA pia viongozi wetu wa msikiti na MP wamejaribu kung'eng'ana sana. Siku hizi hata ukiangalia hakuna story ya confirm kwa TV, sijui vijana wanadungana visu. So unaona ukituletea mtu mwenye ajui vijana huku chini, itaenda hapo watu wamefanya nini? Wamerudia kwa crime. So Madam Governor, tunakuomba tu, vijana wana ubaya na hao ndio pia wamekuwa wakichunga hapo stage hata since kama bado haijawekwa hata fence, na hao ndio bado watapeana security hapo stage. So bwana mbunge pia nakuomba pia uweze kushirikiana na Madam Governor sana, na akuwe amekuweka karibu juu kabisa, asipokuweka karibu pia sisi kama vijana tunaumia.